Bwana Yesu asifiwe, watazamaji mnaofuatilia mtandao wa This Way Ministry. Kwa majina naitwa David Ruito, na niko hapa na mwalimu hapa. Nitaweza kumkaribisha aweze kusalimiana, na akiisha kusalimiana tutaweza kuendelea na tunaendelea kujifundisha neno la Mungu, kile ambacho kilicho ndani ama kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kukitenda. Sasa hapa niko shuleni Will True ama Blue West Ngongoni, Kilifi County, katika nchi ya Kenya, kwa wale ambao wanaweza kuwa nje ya Kenya. Hapa ndipo niko, hivyo mmesikia jina langu ni hilo David Ruito, na mtandao unaitwa This Way Ministry. This Way Ministry unaweza subscribe. Sasa ningeomba niweze kukaribisha madam aweze kuwasalimu, aweze kuambia jina lake, kwa maana ni mwalimu ambaye anayehudumu katika shule hili. Karibu.
Ya, natumai mu wazima na buheri wa afya. Kwa majina mimi naitwa Madam Jennifer, nikiwa mwalimu hapa Blue West High School. And niko hapa kuhoji mtumishi wa Mungu maswali kidogo tu kuhusu utumishi wake na pia kuhusu safari yake akiwa ndani ya Yesu. Sasa mtumishi, I hope umejiandaa kwa maswali yanayokuja.
Mungu ataniwezesha kujibu kwa maana kwa kila jambo Mungu anasema ako pamoja nasi, na yale ambayo amekusudia ama anza siko ndani ya kitabu chake kitakatifu, azidi kutuongoza na tutaweza kupata majibu yake. Tutaweza kuomba ili tuweze kuendelea. Tutaomba. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Asante kwa masaa haya. Tunaomba zidi kunena nasi tunapoenda kujifundisha neno lako na maswali yaliyoko, naomba uweze kutupa majibu, uweze kutuongoza na kutuelimisha, hata wale ambao watafuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, zidi kuwabariki, zidi kuwaelimisha, ili sote tuandalike kwa ajili ya ufalme, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Nikiwa hapa na mtumishi wa Mungu, leo nimejiandaa kuuliza maswali tofauti kuhusu utumishi wako ukiwa ndani ya Yesu. Na swali langu la kwanza before nianze kuuliza ama nianze kukuhoji, niko tu kukuuliza kwanza, unieleze safari yako ya utumishi ama nikitumia English ama nikitumia lugha ya Kimombo, nauliza your journey in faith imekuwaje kama mtumishi wa Mungu?
Ni safari imekuwa njema sana. Kwanza mimi safari yangu ya imani vile kulivyokuwa, kwanza mimi nilikuwa naenda kanisa ya Jumapili, na wakati huo sikuwa naelewa mambo ya imani ambayo ni imani ya Kiadventista kwa sasa ambayo niko sasa. Wakati huo nilikuwa naendelea tu na nilikuwa nikidhani siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, nilikuwa nadhani ni ndio ukweli, na nilikuwa nimeendelea nikaendelea, lakini wakati mmoja nikiwa katika sekondari, na wakati nilikuwa nikiendelea ndipo niliweza kukutana na watu ambao walikuwa wakihubiri, na wakati nilipoona wakihubiri neno la Mungu, yale maneno walikuwa wakiyasoma, na mimi nikaweza kuamini maneno hayo, kwa maana wakati wowote sijawahi pinga neno la Mungu. Nilikuwa nadhani neno la Mungu hata kama silijui ndani, nilikuwa naamini hili ni neno la Mungu. Na wakati niliposikia ukweli huo, niliendelea kuzunguza zaidi, na Mungu akaendelea kunifunulia na nikaweza kutembea sawasawa hadi siku ya leo. Na vile nilivyoingia katika haya maandiko, vile nilivyoendelea kuzunguza na kujua ni nani ni yapi yaliyoandikwa na kujaribu kutekeleza kile ambacho nimeweza kujulishwa, Mungu akaendelea kunifunulia mengine na mengine.
Ya, ni safari kweli katika wokovu. Ndio kila mtu akiingia wokovuni, si kila mtu anakuanga straightforward. Lazima ukue ulienenda kinyume ndo mwisho umtambue Mungu. Na kulingana na yeye ni vizuri kuwa wokovuni. So swali langu, mtumishi wa Mungu, swali lingine lenye nilikuwa nimekusudia kukuuliza. Aha, nimekuwa nikisoma hiki kitabu kitakatifu, I mean the Bible. Ya, na nikapitia mahali kuna mwanamume mmoja kwa majina Cornelius. Na sasa sijui kulingana na wewe and venye nimekusikiza unaweza ukakuwa unajua Bible na mengi kuhusu Biblia. Sasa kulingana na wewe unaweza ukaniambia nini kuhusu huyu mwanamume anajiita Cornelius?
Huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Cornelius tunaweza mpata katika kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume 10, tukianzia haya ya kwanza inasema, palikuwa na mtu wa Kaisaria jina lake Kornelio, akinda wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Hapa tunaangalia huyu mtu ambaye anaitwa Kornelio alikuwa mtu wa Kaisaria, na huyu mtu alikuwa hakinda wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Akaona katika mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Cornelius. Akamtazama sana, akaogopa akisema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa na ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simioni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake, yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simeon, mtengenezaji wa ngozi.
Sawa mtumishi wa Mungu, ni sawa umetusomea Bible ukatuambia mahali hicho kitabu kinachozungumzia kuhusu huyu mwanamume mmoja anayeitwa Cornelius. Na kama sisi wote tunasoma Bible, na kwangu mimi kusoma Bible saa zingine naisoma kama storybook. So understanding is the problem, kuelewa ndo shida.
Ni kweli.
So kama we mtumishi wa Mungu, nimekukujia ndo ujaribu kunifafanulia. Besides having the Bible, besides we kujua Bible, sasa nataka ujaribu kunifafanulia how was this man in the Bible na alijaribu kufanya nini?
Huyu Cornelius alikuwa mtu mtaua, hakuwa anajua, hakuwa katika Israeli tu. Kwanza tumesikia alikuwa mtu wa Kaisaria, na huyu mtu alikuwa akitenda maneno yale ambayo alikuwa akiyatenda, alikuwa anatenda kwa uaminifu, na ndivyo kwa maana Mungu alipoangalia huyo mtumishi anaitwa Cornelius akaona ni mwaminifu, na ndivyo kwa maana aliamua kumtokea, akatuma malaika pale. Na wakati alipotuma huyo malaika, huyu malaika aliweza kumwambia aende aite mtu mmoja ambaye ni Petro. Na huyu Petro aliweza kuenda kumtembelea na akaweza kumjulisha. Wakati alipomtembelea, alipokaribia huyu Cornelius, kwa maana ni mtu aliyekuwa amemcha Mungu, wakati alikaribia alikuwa hata kusudi aweze kumsujudia. Kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume mstari 10 aya ya 25 na 26 inasema hivi: Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka akamlaki, akamwangukia miguuni, akamsujudia. Lakini Petro akamwambia akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi asikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kwenda lakini na kumwendea, lakini Mungu amenionya Nisimuite mtu awaye yeyote mchafu wala najisi. Hapa ndipo tunaona huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni Petro, ambaye alikuwa mtumishi wa Yesu, ambaye alikuwa mvuvi wa samaki. Na wakati fulani Yesu wakati alikuwa akichagua wanafunzi, alikuwa mmoja wao, na ndiye aliyetumwa kwenda pale kwa Cornelius. Na wakati alipofika kwa Cornelius, aliweza kunena naye. Cornelius alikuwa anamsujudia yeye, akakataa, akasema yeye ni mwanadamu.
Ni sawa mtumishi, kulingana na maandiko nimeyasikia na nikayafahamu. Huyu mwanaume Cornelius alipata ufunuo ili amwezeshe Petero. Alipata ufunuo ili amwezeshe Petero kuungamana pamoja na Wayahudi. Na meseji imesikika na iko nyumbani. Sasa mtumishi wa Mungu, baadhi ya maswali nilionayo, hilo likiwa mojawapo. Kuna swali lingine hapa, na tukiangalia katika kitabu cha Ezekieli, that is Ezekiel 18:2. Bible inasema kulingana na Biblia yangu ya Kimombo ama my English version, inasema the parents eat the sour grapes and their children teeth are set on edge.
Ndiyo.
Sasa kulingana na wewe mtumishi wa Mungu, hilo ni kama ni proverb ama ni fumbo. Sasa kulingana na wewe, ningeomba tu nifafanulie hilo fumbo ama uniwezeshe kujua maana ya hiyo proverb.
Tukiweza kurudi katika hii kitabu cha Ezekieli 18:1 inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi la meno? Hapa tukiteremka mstari wa 3
Mtumishi wa Mungu, before tuteremuka, najua huko tukiendelea wamefafanua ama wametuambia maana ya huo msemo. Sasa kulingana na wewe, before uendelee kusoma, kulingana na wewe kutoka ufunuo wa Mungu, umekujia na wewe ni mtumishi wa Mungu, naelewa kuna ufunuo fulani unakujia. Kulingana na wewe, hilo andiko linamaanisha nini?
Kwa mujibu wa maandiko haya, kuliko tuwe, andiko liko hapa na linajifafanua lenyewe. Kabla niweze kusema maneno, unajua kitabu cha Ufunuo 22 aya ya 18 inasema yule atakayeongezea maneno haya ama yule atakaye jaribu kufungusha maneno haya. Kwanza nisome hili fungu ili tuweze kurudi kwa fungu hilo. Kitabu cha Ufunuo 22 aya ya 18 inasema hivi, kitabu cha Ufunuo 22 haya ni ile ya 18 inasema hivi, namsujudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Mstari wa 19. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Sasa kwa mujibu wa andiko hilo, kwa maana sitaki kulikimbilia kwa haraka haraka, ndivyo kwa maana tunafaa kuangalia context ya hilo fungu ni gani, kuliko nisije nikawekelea maneno yangu ambayo naweza leta ufunuo ambao.
Oh, ehe. Naelewa mtumishi wa Mungu, naelewa kile unachomaanisha, lakini kulingana na sisi, mimi kama mwalimu, nikipatiana ama nimepose swali Katika darasa nahitaji wanafunzi wanijibu before niwafafanulie ama before niende kwa kitabu niwaelezee ukweli.
Mhm, mhm,
Mimi kama mwalimu ama wao kama wanafunzi wanafaa kujaribu kwanza before tuelekee katika kitabu tujue ukweli wake. Sasa nilikuwa naomba tu kulingana na wewe, hilo ni proverb, mithali.
mhm, mhm,
So ni mithali na mithali iko na maana mingi kulingana tu na wewe.
mhm,
Sijasema yako yenye utasema inaweza kuwa ukweli kulingana na Bible ama inaweza kuwa tu mafikirio yako ni sawa.
mhm, mhm.
So kulingana na mafikirio yako before tuende kwa Bible itufafanulie ukweli kuhusu hiyo mithali.
Sasa unajua mwalimu, vile kulivyo, mimi nikijaribu kutumia akili yangu, unajua kitabu cha Methali 3 aya ya 5 inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote, wala umtegemee kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Mhm.
Hapa kile tunapopaswa kutegemea kwa mujibu wa Isaya 34:16 inasema tafuteni kitabu cha Bwana mkasome. Na ndivyo kwa maana najaribu tuweze kuangalia context ya kwa kabla niweze kusema jambo, tunafaa kuangalia maana ya hiyo haya ni nini. Mimi sitaki kuja kuwekelea maneno mengine, kwanza tuweze kusikia ni nini maana ya hili fungu.
Ni sawa.
Inasema kama mimi nisivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu. Ndivyo ilivyo roho ya mwanamali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Mstari wa 5. Bali kama mtu ni mwenye haki na kutenda yaliyo haki na kutenda yaliyo halali na haki, ukula juu ya milima, wala hukuviinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hukumtia unajisi mke wa jirani yake, wala hamukukaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake, wala kumdhulumu mtu hali amerudishia mdeni wake rehema yake, wala hukumnyang'anya mtu mali yake kwa nguvu. Naye amewapa wenye njaa chakula chake na kuwavika nguo walio uchi, ambaye hamukumpesa mtu ili apate faida, wala hakupokea sihanda namna yoyote, naye ameepusha mkono wake na uovu na kufanya hukumu ya haki katikati ya mtu mwenzake. Hapa naona tu imeweza kuendelea, na hata tukiweza kuendelea hapa tumesikia roho ambayo inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa. Na hapa kuna jambo ambalo tunaangalia mstari wa aya ya pili ile ulikuwa ukiulizia, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wanataki wakatiwa ganzi la meno.
Mhm. Mhm.
Hapa wakati utakapoangalia wazazi wameweza kula hii inaitwa zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno.
Mhm.
Hii ni mithali iliyotumika na ni kweli maandiko yanatuambia ni mithali, kumaanisha hii si maneno yenyewe, tusije tukachukua zabibu yenyewe tukaileta hapa.
Aha. Eh.
Haya ni maneno fulani Mungu anaowajulisha watu wake. Wazazi kama wameweza kutenda jambo lililo ovu ambalo ni jambo ambalo Jambo ambalo alijakomaa. Hivyo ndivyo unafaa kuelewa. Kama vile unaona nikijaribu kunukuu kitabu kingine kabla sijaendelea zaidi, ukisoma Galatia 6:7 inasemanga kile mtu anachopanda ndicho atakachovuna.
Yeah.
Sasa hapa wakati wao wanapokula hii zabibu ambayo ni mbichi, ambayo ni mithali inayotumiwa, watoto nao wakawa na nini? Na gazi. Kumaanisha kuna mambo ambayo mnaweza kuyatenda yakiwa mbichi, yani mwanzo mwanzo, yani mambo ambayo hayajakamilika muweze kujulikana ni nani, nyinyi ni akina nani. Watoto wenu sasa watakuwa nganzi, watapambana na haya maneno. Kwa nini? Kama wazazi walitenda dhambi kwa mfano, hii dhambi ambayo wazazi wametenda, wazazi wanaweza pitwa, hawajaweza kuathirika kwa ile dhambi ambayo wametenda, wanaweza pita kama hawajaathirika. Lakini watoto wao ile laana sasa ilikuwa iweze kuharibu, inafikia watoto wao. Hiyo ndiyo maana ya ili fungu nikijaribu kufafanua.
Asante sana mtumishi wa Mungu, kulingana na ufafanuzi wako tunaweza tukasema wewe kama mzazi maybe umetenda jambo lingine ovu ama umefanya jambo lisilokusudiwa, pia linaweza likaathiri mwana wako ama mtoto wako ama kizazi chako. Ya, hivyo
Na ndivyo kwa maana mstari wa 4 inasema, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Hivyo ndivyo kutakavyokuwa.
Okay. Asante sana kwa neno mtumishi wa Mungu. Bado tunaendelea katika mahojiano yetu. Na nikiendelea katika mahojiano yetu, ilikuwa tu hivi juzi ama jana, tulikuwa na wanafunzi katika hii shule yetu ya Blue West. Walikuwa na wako na maswali kwako. Mlikuwa mnaulizana maswali, ukijaribu kuwajibu, ukijaribu kuwaeleza ukweli unaofaa. Sasa kulingana na maswali yao, kuna swali bado sijatosheka nalo ama bado sijakuwa satisfied nalo. Kuna hili swali liliulizwa kama mwanadamu wa kwanza kuumbwa hii dunia alikuwa Adam. Huyu Adam akatengenezewa Eve, of which huyu Hawa alitoka katika ubavu wake. Na hawa wawili wakazaa wana wao ambao kwa ufahamu wangu nawajua kama Cain, Abel na I think kuna Seth pia yeye. Sasa kulingana na mimi swali langu, kuna vizazi zimeibuka baada yao. Na hizi vizazi kama sisi wanadamu na tujui tulitoka wapi. Sasa swali langu ni je, hawa wanadamu after hawa the brothers na sisters waliletwa hapa duniani. So kulingana na mimi, hao wengine wenye walifata ama hizi vizazi zenye zilifata, kumaanisha zilitokana na wao, walizana wenyewe kwa wenyewe ndio wakakuja wakaexist vizazi zenye zinafuatilia ama.
Vile tunavyopaswa kuelewa, vile watu wa Mungu kile alichoumba tu, aliumba Adam, na wakati alipoumba Adam, na kwanza ningeomba tuweze kutembea katika maandiko katika kitabu cha Mwanzo 1:26, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, mume na mwanamke aliwaumba. Mstari 28, Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hapa kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 1:26, Hadi 27. Mungu ananena, Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Na mstari wa 27 ni ukweli tumeona ameweza kuumba mume na ameweza kuumba mke. Hapa mwanaume ndiye aliyetangulia kuumba, na wakati alipotangulia kuumbwa kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 2 aya ya ile ya 18, mwanaume ndiye aliyeumbwa kwanza, na wakati alipoumbwa kwanza, Mungu aliona huyu mwanaume hafai kukaa peke yake, na ndivyo kwa maana akamletea usingizi mzito, na wakati alipomletea usingizi mzito, huyu akatoa ule ubabu, mwanamke akaweza kuumbwa, na huyu mwanamke kupitia kuunganika na Adamu waliambiwa wazaane waweze kujaza dunia. Na sasa vile kulivyoenenda, watoto ambalo ni watoto wa baba yetu Adamu na mama yetu ambaye ni Hawa. Watoto hawa wa Adamu na Hawa ndio walioongezeka wakaendelea wakaoana wao kwa wao hadi kipindi kikafikia pale kwa wana wa Israeli. Tunaona hapo, nikijaribu kuangalia hapo ndipo amri inapotolewa pale Musa akiambiwa mtu asije akaingilia, yani watu wasije wakaoana jamii moja. Ni jamii moja ama nisije tafadhali nisije nikakosea, ni heri nisome hiyo haya,
Ni sawa sana mtumishi. Ni sawa.
na nimeenda mbali sana. Kitabu ni kile cha Walawi 18, Leviticus chapter 18 verse 6. Mtu yeyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenziwe aliye wa jamaa yake ya karibu ili kufunua utupu. Mimi ndimi Bwana. Utupu hapa tunaona hapa ndipo sheria wakati Musa anapatiwa hizi sheria anaambiwa mtu asije akaingilia hata umbu lake, asije akamuingilia, kwa maana ukifanya hivi utakuwa umevunja sheria. Na Mungu akaweza kutofautisha hivyo na akaweza kuahidi. Na hata tukijaribu kuangalia Mwanzo vile kulivyoendelea watu kuoana, unaona kuna wengine wanauliza na Kaini alipata mke wapi wakati alienda jangwani? Si unajua wanauliza jambo kama hilo, lakini ni ndanda zao tu walikuwa wameoana wakati huo, kwa maana hakuna amri ilikuwa imetolewa ya kusema mtu asije akaoa dada yake.
Yeah. Sasa mtumishi wa Mungu, unamaanisha wakati huo ama hizo enzi za kina Kaini, za kina Abeli walikuwa wanaruhusiwa kuoleka ama kuoana wenyewe kwa wenyewe, I mean brothers and sisters. Okay.
Hiyo wakati wa Adamu na Hawa watoto wao waliruhusiwa kuoana hadi wakati ambao kuna wakati ulifikia wakaruhusiwa wasije wakaingiliana tena.
Sasa hii kuolewa kama brothers and sisters mwisho wake ilikuja kukua lini? Ama
Vile kuliendelea, kwanza hawa watoto wa Kaini, kwa maana Kaini unaona alimuasi Mungu, na kwa sababu Kaini alimuasi Mungu na hadi akasababisha kumuua Abeli. Kipindi kilikaa kipindi kirefu hadi Adamu akakuja kupata mtoto ambaye anaitwa Sethi. Wakati huyu mtoto aliyezaliwa ambaye anayoitwa Sethi, jina la Mungu likaanza kutajwa tena. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo 4 aya ya 25. Kitabu ni samahani, kitabu nitasoma kitabu cha Mwanzo ni 4 aya ya 24 hadi 26. Nasema kama Kaini mstari wa 25 ndio hiyo. Adamu akamjua mke wake tena akazaa mwana mwanaume akamuita jina lake Sethi, maana alisema Mungu amemwekea uzao mwingine mahali pa Habeli. Yaani yule mtoto aliyezaliwa wa kureplace ama wa kukaa mahali ambapo Habeli alikuwa akawa ni Sethi, kwa sababu Kaini alimuua. Mstari 26, Sethi naye akazaa mwana akamuita jina lake Enosi. Hapo ndipo walipoanza kuliitia jina la Bwana. Hapa ndipo tunaona hizi familia zinavyofika kugawanyika, ikawa hata mtengano Mungu anaweza kutenganisha jambo hilo. Liliendelea na wakati unaona Huu wa Kaini uliendelea hadi ukiona Mwanzo 6 pale unaona wana wa Mungu wakatoka wakaona wana wa wanadamu. Wana wa Kaini walikuwa wanaitwa wana wa wanadamu. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo 6. Unaona wana wa wanadamu na wana wa Mungu wakaweza kuingiliana, wakasaliwa wana wa Anaki. Ama ningeomba niweze kusoma fungu hilo, mwalimu. Ingawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu, yani wana ambao wanawakilishwa na watoto wa Sethi, yani jamii ya Sethi, walikuwa wanaitwa wana wa Mungu.
Wana wa Mungu.
Waliowaona hao binti za wanadamu, yani wakaona hao wana wa Kaini sasa. Yani Sethi, watoto wa Sethi ama familia ya Sethi kama watoto wa kizazi hiki za Sethi, wakiwa wanataya Mungu kwa maana walikuwa wamemjua. Sasa wengine wako pande ile ambao hawataki kujua hata huyo Mungu, ambayo ni watoto wa Kaini, wanaitwa wana wa wanadamu. Na wakati walipoingiliana sasa, kuona kule Kaini na watoto wa Kaini na watoto wa Sethi walipoingiliana, kuna mambo ambayo yaliweza kusababishwa katika dunia hadi Mungu akiwa anaangalia dunia akaona ile tabia hata wana wake wameweza kuharibika. Na hapo ndipo aliweza kupanga ule mpango wa kumalisha dunia wakati wa Nuhu, na Nuhu akaweza kuonekana ako na haki machoni pa Mungu. Hivyo ndivyo kulivyoendelea. Hapa walikuwa wametengana, wakaya hapa wakaingiliana, ikabidi wamalishwe na gharika. Hivyo ndivyo kulivyoendelea wakati wa enzi hizo.
Oh, asante sana, asante sana mtazamaji, na pia asante sana Pastor kwa ufafanuzi na pia kwa kutueleza mengi kuhusu hiki kitabu kitakatifu. Though tunakijua tu kiunje, lakini kiundani hatujui sana. So utaungana nasi pia kwa wakati mwingine. Kwa saizi nimeshukuru sana kwa wakati wenu na mitazamo wenu.
Nilisema jina.
Ya, kwa majina bado mimi ni Madam Jennifer, nikiwa mwalimu hapa The Blue West, shule iliyoko sehemu za Malindi Gongoni.
Sawa sawa, asante madam, na wasalimu tena nikiwaambia nyinyi ambapo mmefuatilia mtandao huu wa This Way, Mungu azidi kuwabariki. Unaweza kucomment, unaweza kulike, unaweza kuuliza swali hata hapo chini, na Mungu akinijalia naweza kulijibu. Tutaweza kuomba ili tuweze kukamilishia hapo na sote tuweze kubarikiwa. Tutaomba. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe. Asante kwa hayo yote ambayo umeweza kutufunulia. Zidi kuwa pamoja nasi hadi mwisho, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.